Unasema unaenda wapi?
Kushona kiatu.
Unaenda kushona kiatu.
Nateremka na hiyo njia nilikuonyesha.
So hapo huko ndio kuna nyumbani. Unasema ulifanya secondary, ulifanya class 8.
Yes.
Baada ya kufanya
Katoa matokeo nimepata 257.
Baada ya kupata hiyo hakuna dalili yoyote kwamba unapelekwa secondary?
Baba ndio alikuwa amesema niende Mombasa.
Na tangu aseme, unajua baba yako labda mahali yupo?
Yuko.
Yuko. Na mama?
Mama sijui.
Hujui mahali yuko? Hujawahi muona?
Nimewahi muona.
Ukiwa mdogo mkubwa?
Nikiwa mdogo.
Aliwacha mkiwa wangapi?
Wawili tu.
Mlikuwa wawili. Na wewe na mkubwa ama wewe na mdogo?
Mimi na mkubwa.
Mkubwa yeye anafanya nini?
Anafanya tu hizi kazi za yoyote tu.
Anafanya hizi kazi?
Mtu akimwitia kibarua naenda.
Na saa hizi hii ndio kiatu ambacho uko nacho. Hakuna nyingine nyumbani?
Ndio.
Hata ikinyesha ni hii tu. Na hii umebeba ni gani?
Hii ni ya kakaangu.
Ni ya kaka yako?
Eh.
Huyo ndugu yako ambaye yuko nyumbani. Sasa amekupea pesa ya kushona ama amekutuma tu?
Amenipa.
Amekupa pesa ngapi?
Shilingi 10.
Shilingi 10. Ili ashonewe.
Eh.
Na kula, umekula?
Kula bado.
Hujakula.
Ndio.
Na huyo ndugu yako?
Sijui, amekuja saizi nyumbani. Kanipatia kiatu niende kumshonea tena akatoka.
Na hajakuuliza hata kama umekula ama hujakula?
Eh.
Sasa hii unaishi na nani nyumbani?
Nyanya.
Nyanya yako. Yuko wapi?
Ametoka.
Alienda kazini ama kwa chama?
Alisema anaenda kwa sister yake.
Na ma uncles wale ambao wamebaki nyumbani hawajakuwa na labda usaidizi kidogo wa kukununulia nguo ama viatu ama kwa kukusomesha?
Mwenye yako pia yeye hana kazi. Wako tu, nimemwacha akitaka kutoka, sijui anasema anataka kutafuta pesa atumie mtoto wake Nairobi.
Saizi unahitaji nini sana sana?
Nataka kwenda kukaa na babangu.
Unataka kwenda kukaa na baba yako? Unajua namba yake? Nani ako na namba ya baba nyumbani?
Huyo kakangu.
Huyo kakako, huyo ndugu yako mkubwa.
Eh.
Ako na simu? Ukienda nyumbani unaweza mpea namba yangu anipigie?
Ndio.
Ya, sasa nataka tutoke hapa. Kama unataka kukaa na pale Mombasa baba labda hana bibi mwingine ama ako na mama?
Sijui.
Kama unataka kwenda kukaa na baba, nataka tufike hapo kwa soko. Utafute hata kama ni ndara moja, pea moja, na shirt, ufike nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, namba yangu, kakako namba yangu, alafu anipigie simu, sawa? Nataka niongee naye.
Ndio.
Itakuwa sawa?
Ndio.
Yes. Toto mambo? Good. So wacha tuende hivi, tutafute hata kama ni lunch, hata kama ni maziwa kunywa, sawa?
Ndio.
Thank you, twende.
Iko sawa?
Haya. Hiyo ni ndogo. Pima hiyo. Haya, ni hiyo. Hiyo ni yake. Size gani? Hii ni namba ngapi? Mama, hii ni namba?
Iko 42. Sawa. Sasa nani hii ya dark inaitwa dark blue ama hii rangi ni gani?
Hmm?
Hiyo ni rangi gani hii ya juu?
Hiyo blue.
Hiyo blue na ya chini green. Hiyo blue ni ya ile jamaa yule ndugu yako, sawa? Nani weka hizo ndani. Weka hizo zote zako ndani. Hiyo iko aje hiyo? Iko sawa? Hebu fungua bag. Hiyo bag ni yako, sawa? Weka hii. Hii ni t-shirt yako. Hii trouser ni yako. Alafu hii utapelekea yule ndugu yako ambaye yule alikutuma ushone viatu, sawa? Utampelekea hiyo. Alafu hii ni yako na hizi viatu. Sawa? So hii mweke hapo ndani, utampelekea pale kwa fundi. Sasa kitu ya mwisho nataka nikupee namba. Ufike nyumbani umpee ndugu yako namba anipigie, sawa? So chukua hii. Hii weka kwa bag, eh? Hapo kuna namba, weka kwa bag. Unafika tu hivi nyumbani unampea ndugu yako. Sawa? Usipoteze hiyo, weka ndani. Fungua hapo. Weka tu hapo. So wewe fika tu nyumbani, mpe ndugu yako anipigie simu.
Ndio.
Alafu hapa iko chakula ingine kidogo pia utakula, sawa?
Asante.
Haya. Sasa twende nikupee pikipiki ufike nyumbani. Boss, nataka upeleke hii kijana mahali. Mwambie ni wapi?
Ema
Mahwenje. Hapo kwa Israeli.
Pesa ngapi?
Utampea 50.
50 bob, eh? Haya, panda, panda, acha panda. Ngoja kidogo. Toto, shika hii. Hiyo ukifika utafanya nayo mambo nyumbani, sawa?
Asante.
Fika, make sure ndugu yako amepiga simu.
Ndio.
Alafu change, ubadilishe nguo, vaa zile zingine. Sawa?
Asante.
Thank you. Asante boss, mfikishe.
Haya, sawa,
Haya.